Na Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Oran Manase NJEZA, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana mwenyekiti. Sasa naomba swali langu namba 42 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase NJEZA, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepanga mikakati ya muda mfupi, kati na muda mrefu katika kukabiliana na kupanda kwa bei za mbolea hapa nchini. Mikakati hiyo ni pamoja na kutekeleza mpango wa utoaji ruzuku ya mbolea kwa wakulima msimu wa mwaka 2022-2023, kuhimiza matumizi ya mbolea mbadala wa DAP na urea kama vile NPK, NPS, NPS zinc, Minjingu, mbolea za asili na chokaa, na kupunguza gharama za meli kukaa bandarini ambazo pengine mwisho wake hujumuishwa kwenye mjengeko wa bei ya mbolea. Kuhimiza wafanyabiashara wa mbolea kutumia njia ya reli ya Tazara na reli ya kati kusafirisha mbolea kwa wingi kwenda mikoani na kuhamasisha uwekezaji katika kuzalisha mbolea ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mpango wa ruzuku ya mbolea, serikali imeweka bei elekezi ili kuwawezesha wakulima kununua mbolea za DAP, urea na NPK kwa shilingi 70,000 kwa mfuko wa kilo 50 na shilingi 60,000 kwa mfuko wa kilo 50 wa mbolea ya CAN na shilingi 50,000 kwa mfuko wa kilo 50 wa mbolea ya SA. Aidha, serikali inaendelea kushirikiana na sekta binafsi ikiwemo viwanda vya Minjingu Mines and Fertilizer Limited na Itracom Fertilizers Limited kuhakikisha uzalishaji na upatikanaji wa mbolea hapa nchini kwa gharama nafuu unaimarika na kupunguza utegemezi wa kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi.
Mheshimiwa Oran Manase NJEZA.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza, na pia napenda nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa jibu lake zuri na pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa ruzuku kwenye pembejeo za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mikakati mizuri iliyowekwa na serikali, lakini je, hiyo mkakati hasa utoaji wa ruzuku utakuwa ni endelevu kiasi gani? Na swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ruzuku ilikuwa kwenye mbolea, lakini kuna pembejeo zingine kama mbegu hasa za nafaka. Je, serikali ina mkakati gani pia wa kutoa ruzuku kwenye pembejeo aina ya mbegu pamoja na viuatilifu kwa ajili ya kilimo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa ruzuku ya mbolea unategemeana sana na bei ya mbolea duniani na namna ambavyo wakulima wetu wataweza kumudu gharama hizo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba mpango huu ni endelevu kwa muda wa miaka mitatu na tutakuwa tunaendelea kuangalia bei za dunia, na kama ikitokea kwamba wakulima wanazimudu gharama, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu pia hautaendelea kwa sababu ni mpango wa kumsaidia mkulima kuondokana na machungu ambayo ameyapata kutokana na kupanda kwa bei. La pili, la kuhusu mbegu za nafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmoja kati ya mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima na kuwafanya wakulima wetu waweze kuzalisha kwa tija, na eneo moja hapo ambao tumekuwa tukiliangalia ni ruzuku kwenye eneo la mbegu, na katika mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya katika zao la ngano, lakini vile vile katika mahindi kupitia wakala wa mbegu kilimo Tanzania. Tumefanya hivyo kwa kushusha bei ambayo ni tofauti na bei iliyoko sokoni. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, mbegu za OPV za Stuka M1 inapatikana kwa shilingi 2750 tofauti na bei ilivyo sokoni, lakini mbegu za hybrid za UH 6303 inauzwa kwa shilingi 4000 tofauti na bei iliyoko sokoni ya shilingi 7000. Kwa hiyo ni sehemu pia ya ruzuku, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Muharami.